E bwana, karibu tuweze kuhabarishana na kupeana zile tips za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, hususani masuala ya kiusajili ambayo yamechukua nafasi katika masuala ya kimichezo. Kumbuka tunaelekea ama tayari dirisha dogo la usajili lishafunguliwa, hivyo mambo ni mengi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani kwa kugusa tu neno subscribe. Usha subscribe basi kila habari hususan masuala ya kiusajili basi takufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo gusa tu neno subscribe kwa sasa na ujisajili na channel hii ambayo kila siku sisi tutadondosha habari mpya, kila siku habari mpya ambazo hujawahi kuzisikia popote pale, bali hapa katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani, hususani masuala ya kiusajili ambapo kwa sasa mambo yamepamba moto. Subscribe ili ujisajili na channel hii ya habari za michezo na burudani na usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo. E bana, baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa, nina habari kutoka pale ndani ya viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inayomhusu mshambuliaji wa klabu hiyo raia wa Kongo na si mwingine huyu ni Elie Mpanzu ambaye alishakamilisha usajili ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba na akabaki kusubiri dirisha dogo la usajili lifunguliwe. Hivyo kwa sasa dirisha dogo limeshafunguliwa na nini ambacho kinafata? Basi endelea kunisikiliza nikwambie nini ambacho nimekuandalia kwa siku hii ya leo kuhusu Elie Mpanzu ndani ya viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Baada ya dirisha dogo la usajili kufunguliwa hiyo juzi, klabu ya Simba leo imefanikiwa kumuingiza kwenye mfumo wa usajili winga Elie Mpanzu na kumtoa kwenye usajili golikipa Ayoub Lakred, na sasa nyota huyo anaweza kucheza mchezo wa kesho Disemba 18 wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Ken Gold kwenye dimba la KMC Complex. Na hayo pia yamethibitishwa na kocha mkuu wa klabu hiyo Fadlu Davids alipokuwa anafanya press na waandishi wa habari na kusema kwamba Elie Mpanzu ni miongoni mwa wachezaji ambao watahusika katika mchezo wa kesho wa ligi kuu ya NBC ambapo Simba itashuka dimbani katika uwanja wa KMC Complex kucheza na Ken Gold katika mchezo wa ligi kuu ya NBC. Basi hizi ni taarifa kutoka pale kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kupitia kwa kocha Fadlu Davids. Hii leo amethibitisha bwana kwamba klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba itaanza kumtumia Elie Mpanzu kesho Disemba 18 katika mchezo ambao wataanza kucheza dhidi ya Ken Gold katika dimba la KMC Complex. Hivyo Elie Mpanzu sasa rasmi baada ya Simba hii leo kumuingiza katika mfumo wa usajili winga Elie Mpanzu na kumtoa kwenye usajili golikipa Ayoub Lakred ambaye kwa sasa nyota huyo anaweza kucheza michezo ya wa kesho wa Disemba 18 kesho dhidi ya Ken Gold. Hiyo basi ni habari njema kabisa kutoka kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya winga machachari hatari huyu, namzungumzia Elie Mpanzu, kipenzi cha wengi wana Simba ambao kuna msubiri kwa hamu sana kuelekea msimu wa 24 na 25 kuona lini atashuka dimbani kuwatumikia wana Msimbazi. Hivyo sasa siku imefika, yani hapo kesho Elie Mpanzu ni miongoni mwa kikosi kile ama mwa first 11 ya kocha Fadlu Davids kuelekea mchezo huo dhidi ya Ken Gold, mchezo ambao utachezwa katika uwanja wa KMC Complex pale jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa kocha wa Simba Fadlu Davids hii Leo amethibitisha hayo katika press na waandishi wa habari. Basi kama huja subscribe, tunakuomba gusa neno subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo ambazo tunadondosha humu ndani. Kumbuka tupo katika dirisha dogo la usajili ambao tayari imeshafunguliwa, hivyo mambo ni mengi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki hapa hapa na sisi ili usipitwe na habari hizo. Gusa tu neno subscribe. Ukishagusa tu neno subscribe, kila story ambayo tunadondosha humu ndani itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Basi wewe cha kufanya tu gusa neno subscribe. Ukishagusa neno subscribe utakuwa umesha subscribe na umejisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani hususan maswala ya kiusajili, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yani notification. Hivyo leo tulikuletea habari kutoka pale kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya kumsajili ama kumwingiza katika mfumo Elie Mpanzu, na sasa kesho ni rasmi Elie Mpanzu ataanza kuitumikia klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika mchezo dhidi ya Ken Gold, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 10 pale katika dimba la KMC. Basi hizi ni habari njema kabisa kutoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao walikuwa wanamsubiria kwa hamu Elie Mpanzu winga matata kabisa huyu kunako klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba walimsajili kabla ya dirisha dogo, na sasa dirisha dogo limeshafunguliwa, hivyo Simba wanakwenda kumtumia hiyo kesho rasmi baada ya kumuingiza katika mfumo wa usajili Elie Mpanzu. Hivyo ni tayari ni mchezaji halali wa kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba katika ligi kuu ya NBC, na kesho Disemba 18 rasmi ataanza kuitumikia klabu ya Simba katika mchezo dhidi ya Ken Gold. Subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za kimichezo.